Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Aprili 2 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Leo ni Ramadhani 11 kwa wale ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kubwa ni kutakia Ramadhani Karim, lakini nikukumbusha usisahau kuungana nasi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, lakini Twitter ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni CCM yaguswa ripoti ya CAG na TAKUKURU, yaagiza serikali kuwa bana wabadhirifu wa mali za umma, yaipongeza kuratibu vyema ziara ya Kamala Harris. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika Majaliwa mwenge ufichue ubadhilifu, asema serikali inasubiri taarifa ya maagizo 15 ya utunzaji wa mazingira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia Habari Leo limeandika TPA yaalika wafanyabiashara usafiri wa majini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. PSSSF kuzalisha ajira 3,000 nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Jumapili ya leo ni tume ya undwa kifo cha aliyefia polisi. Habari katika ukurasa wa pili. Jenista Simbachawene wabadilishana wizara. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mlinzi wa msikiti auawa kwa kuchinjwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni siri wazazi kulala chumbani na watoto, wakati vitendo vya ukatili wa kingono, udhalilishaji na uvunjifu wa maadili kwa watoto vikizidi kushika kasi nchini, wazazi wamebainika kuwa sehemu ya tatizo hilo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18 na ukurasa wa 19 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika askari mbaroni madai ya mauaji ya raia mikononi mwa polisi. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Rais achukua hatua kuwakomesha wezi. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Maisha, mwanamke anayechonga bora zaidi kuliko yule wa sawa mzee. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika maagizo 15 moto wa halmashauri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni askari polisi mbaroni kwa mauaji ya dereva bodaboda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Waziri mkuu awapa kibarua ma-RC wa mikoa 12 udumavu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. WASIOJULIKANA wavamia msikiti wapora vitu na kuua mlinzi. Habari katika ukurasa wa 3. Papa Francis atoka hospitalini, afya yake yaimarika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Othman ataka mfungo wa Ramadhani kuwa elimu katika kutenda mema. Habari katika ukurasa wa 3. Rasi awaangukia walimu mapambano ya ushoga. Habari katika ukurasa wa 4. Moi wafanya upasuaji watoto vichwa vikubwa. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika michezo, Yanga Mazembe hesabu uwanjani. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM yataka waliotajwa ripoti ya CAG wawajibishwe, ni wale waliokiuka sheria na kusababisha ubadhilifu wa mali na rasilimali, yapendekeza hatua thabiti zichukuliwe, yaelekeza serikali kuwafuatilia watu wote wanaotumia dhamana za uongozi vibaya na kushindwa kuweka maslahi ya wananchi mbele. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika maagizo 14 ya waziri mkuu uhifadhi wa mazingira nchini aliyetoa wakati wa uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Mtwara jana. Habari katika ukurasa wa pili. Faida ziara ya makamu wa rais wa Marekani zatajwa.
Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika dhana potofu uvaaji wa sidiria, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jinsi katiba na sheria zinavyopinga ushoga, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Samia awateua Simbachawene utumishi, Jenista sera na uratibu, Papa Francis aruhusiwa kuanza maandalizi ya Pasaka, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mahakama ya rushwa mbioni kuanza Zanzibar, jaji mkuu ateua kamati ya tathmini uanzishwaji, habari katika ukurasa wa 2. Zanzibar kwa kituo cha mazao ya baharini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi na habari nyingine ambazo zimeandikwa kwenye gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Majaliwa asisitiza umuhimu wa lishe, atoa maagizo kwa wakuu wa mikoa 12 kusimamia upatikanaji wa lishe bora, asema tafiti zinaonyesha mikoa ya Kilimanjaro Dar inaongoza watu wenye uzito uliopitiliza, azindua mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa uliobeba dhima ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kigogo polisi ashutumiwa kukimbia na shilingi bilioni 4.8 za mazishi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CCM Taifa wapongeza ziara ya Harris Kamala nchini Tanzania, yatoa maagizo waliotajwa ripoti ya CAG TAKUKURU. Habari katika kurasa za ndani. Polisi washikiliwa kwa uchunguzi kuchoma moto kituo mauaji. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika Rais Samia afanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri. Pata nakala yako ya gazeti Mwanahabari ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yapongeza ujio wa Harris Kamala. Mjema asema ziara hiyo imeongeza uimara wa ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani. Aongeza kuwa kwa sasa milango ya fursa imefunguka na kwenda kuleta maendeleo ustawi pande zote mbili. Habari katika ukurasa wa pili. Sekta ya uchukuzi, hakuna kulala. Ujenzi wa bandari ya Tanga wafikia asilimia 98. Mwakibete awaagiza TRC na TPA kukamilisha miundombinu ya leri ni ili kusaidia katika utoaji na upatikanaji wa shehena katika meli. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mwenyekiti CCM Tarime ampongeza Rais Samia kwa utatuzi wa migogoro hifadhi ya taifa Serengeti. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa wataka wakuu wa mikoa 12 kutatua tatizo la udumavu wa habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika wa Machinga, sauti ya wanyonge. Gazeti hili linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika show ya heshima, mastaa wajazwa upepo, vigogo koleza moto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Leo Jumapili ni TP Mazembe versus Yanga Sports Club. Gazeti hili limeandika Simba hii ina kitu, Baleke aitibulia Raja, apiga bao la kideoni, sasa ni Ihefu na Yanga, Brazil afunguka. Habari katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 9. Stamina na Maua Sama ni kama Mwana FA na Jide. Habari katika ukurasa wa 10. Kazi imeanza huko ASFC. Habari katika ukurasa wa 2. Ten Hag adega mastaa Manchester United. Lakini pia gazeti hili limeandika leo Jumapili, EPL ni Newcastle United versus Manchester United saa 12:30 jioni St James Park. First League kibabe zaidi, Kagera ya Mtema Bui Uwagana Dodoma Jiji fresh. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenyewe limeandika kutoka Kongo, Yanga Sports Club yamalizana na Kizumbi, GSM asimamia show. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Brazil Simba atoa tamko zito, Baleke acha rekodi Morocco. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele tunawapiga TP Mazembe, ni TP Mazembe versus Yanga leo saa 10 kamili jioni. Onyango, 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 nimekuita mara tatu ndani ya taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Manchester City yaichakaza Liverpool, Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma habari hizi pamoja na habari mbalimbali zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili Sport Extra. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.